Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Agness Mtawa, ni msajili Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania. Leo tulikuwa tunatunuku vyeti vya usajili pamoja na leseni kwa wahitimu wote waliofanya mtihani wa usajili na leseni. Jumla ya wahitimu 2500 walifanya mtihani wa leseni. Kwa hiyo na leo wanaotunukiwa ni 1949. Kwa hiyo kama 400 hivi walifeli. Kwa hiyo watapewa nafasi mwezi wa 5, watarudia tena, alafu na wao pia watasajiliwa.
Yes, pengine mpaka sasa hivi hao wauguzi ambao wamesajiliwa labda ni wangapi? Pengine
Mpaka sasa hivi wauguzi walio kwenye daftari letu la usajili wako 55,000. Lakini kama mlivyosikia sisi huwa tunatoa leseni kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hiyo walio na leseni hai mpaka sasa hivi ni wauguzi 42,000 wako katika vituo vya serikali na vituo binafsi. Hawa wengine ni wale wengine walishaondoka kwenda nje ya nchi, kwa hiyo hawahuishi tena leseni zao, lakini wengine wamestaafu na wengine wamefariki.
Pengine sasa hao wauguzi ambao wapo mpaka sasa hivi wanatosheleza mahitaji ya uuguzi au pengine kuna uhitaji wa kiasi gani sasa wa wauguzi kwa sasa hivi?
Wauguzi tunasema wauguzi na wakunga waliopo bado kuna mahitaji. Ukiangalia idadi ya Watanzania sasa hivi kwa kweli bado tuna mahitaji ya wauguzi na wakunga. Lakini vyuo vyetu tunashukuru vinaendelea kuwatoa wauguzi na wakunga kila mwaka wanahitimu, na kila mwaka karibu wauguzi na wakunga 5,000, takriban 5,000 huwa wanahitimu kwenye vyuo mbalimbali. Kwa hiyo bado wanaendelea kutengenezwa. Kuna changamoto ya uvunjifu wa maadili kwa wauguzi wachache, lakini wauguzi na wakunga walio wengi wanafanya kazi zao vizuri kwa uadilifu na kwa kufuata maadili. Lakini hao wachache kwa kweli wanapobainika huwa wanachukuliwa hatua na baraza. Lakini wengine pia huwa wanarekebishwa kwa kupewa stadi za utoaji wa huduma iliyo bora, kwa sababu kuna wengine inakuwa tu ni wamekengeuka tu kidogo. Kwa hiyo tunawapa stadi za jinsi ya kutoa huduma iliyo bora. Lakini wale ambao kwa kweli wanathibitika wamefanya uvunjifu mkubwa wa maadili, basi baraza huwa halisiti kuwachukulia hatua.
Labda toka kuanzishwa kwa baraza ni wauguzi wangapi na wakunga ambao labda wamechukuliwa hatua ikiwemo kuondolewa leseni au kupewa onyo kali?
Labda niseme kwa sasa hivi naweza nikawapa data za tangu mwaka 2016 mpaka leo. Kuna jumla ya wauguzi 50 walibainika kuwa na uvunjifu wa maadili, na wauguzi wanne walifutwa kabisa kwenye daftari la usajili, na wengine waliobaki walipewa onyo na karipio kali.
Labda mikakati ikoje kwenye wale ambao wanaingilia taaluma, yani kujifanya ni wauguzi, na nyinyi labda mmejipangaje kukabiliana nao?
Kwa sababu hilo kwa kusema ukweli ni kosa la jinai. Na kwa sasa hivi sisi tuna mfumo mkubwa ambao ukitaka kumhakiki muuguzi au mkunga, basi unaingia tu kwenye mfumo, ukiweka namba yake ya leseni unamuona sura yake, unaona kama anaruhusiwa kuendelea kutoa huduma, huwa inaandikwa allowed to practice. Kwa hiyo huo ni mfumo ambao sasa hivi tumewapelekea waajiri wote na wasimamizi wote wa taaluma katika mikoa na wilaya kwamba mara kwa mara wahakikishe wanawahakiki. Lakini tunapowabaini kwa kweli tunawapeleka mahakamani.
Kwa sababu hilo ni kosa la jinai, kwa sababu wanaghushi nyaraka na kujifanya wauguzi na wakunga wakati wao sio.
Na hawa ambao mnawachukulia hatua ni kwamba mnawafukuza kabisa?
Kuna hatua tatu ambazo baraza huwa linachukua. Kwanza ni kutoa onyo au karipio, alafu mtu anaendelea kutoa huduma. Lakini adhabu nyingine ni kwamba ikionekana huyu mtu anahatarisha maisha, basi anasimamishwa kutoa huduma za uuguzi na ukunga kwa muda fulani. Inaweza kuwa miezi 3, 6, mwaka, miaka 2, ili aweze kujirekebisha. Lakini kwa wale ambao inaonekana kwa kweli imeshindikana, kwa hiyo wanafutiwa kabisa usajili. Na wakifutiwa usajili, maana yake wakatafute kazi nyingine ya kufanya.
Mliwahi kuwabaini wanaogushi kwamba ni wauguzi wakati sio wauguzi, na ni wangapi kama mliwahi
Yaani hao wanaogushi sio wauguzi, ni raia tu.
Yaani mliwahi kuwabaini
Tulishawabaini na tukawapeleka mahakamani, wapo waliofungwa
kwa idadi kama
na wapo kwa data za nyuma tulishawahi kuwafunga wauguzi kama hawa raia kama 8 tuliwapeleka mahakamani wakafungwa kwa vifungo tofauti tofauti, wengine miaka 2, wengine mwaka, wengine vifungo vya nje, manake anabainika alafu labda ana mtoto mchanga na nini, kwa hiyo anapewa tu adhabu ya labda kifungo cha nje. Lakini na wengine tulikuwa tunawakanya kwamba waache kabisa hiyo tabia. Lakini kwa sasa hivi tumeweza kudhibiti hilo, kwa sababu kila mwajiri sasa hivi anajua muuguzi na mkunga ana leseni, na anapomwajiri nani iko wazi, tovuti yetu iko wazi, anatakiwa kumhakiki. Kwa hiyo tumeweza kulidhibiti hilo tatizo.